Now, unlike a section of members of parliament who celebrated the presentation of the 4.8 trillion shilling budget by the National Treasury Cabinet Secretary, majority of Kenyans grappling with the high cost of living who followed the budget reading with the hope that it would bring down the cost of living expressed disappointment. Traders whose businesses face an uncertain future due to the soaring fuel prices and high taxes say the budget fails or falls short of the expectations as it fails to clearly indicate how it will reduce the rising cost of living. Our reporter Gatete Njoroge spent the afternoon with traders in Kangemi and filed the following report.
At one of Nairobi's busiest markets, Maggie Wangare is busy at work, attending to her first three customers after a long day without sales. The three leave after purchasing two trousers, leaving Wangare to scout for more customers before dusk. She attributes the harsh economic times to low purchasing power among Kenyans who are grappling with the rising cost of living. For Wangare, budget day brings with it a sense of trepidation.
Mimi wakati bajeti inakuja, kama mimi Mkenya, kuwa nasikia uoga sana, kwa sababu ninajua ya kwamba wanaenda kushuti vitu juu.
Her concern is that despite the sweet promises contained in the document, little is felt at her level. Transport is high, food is expensive, and even healthcare is unaffordable for her household.
Pia ninalipa 100, naenda na 50 narudi na 50. Unakuja unakalia mitumba yako, saa ingine usi hapa sokoni kuwa tunapigwa chakula, tunausua chakula ile kidogo sana ni kama 150 ikiendea 200, na ni chakula zenyewe huwezi shimba. So mimi naona kulingana na bajeti yangu ninajibebea kachai kangu na kunywa kachai kangu, maybe nanunua hata kama ni kasaresi mbili ya mkate na kula for lunch. Kama bajeti ya kwangu nyumbani kutumia ni kama tunatumiaga dhao moja, na hiyo dhao moja hata itoshi.
With the Mitumba sector being among the sectors that were targeted in the new finance bill before the proposal was dropped, Wangare has opposed the proposal by Mitumba Consortium Association of Kenya to have a 5% presumptive tax, saying the move could increase the cost of the clothes.
Wangejua Kenya tunapataga pale ndani, hata wastahili kusema waongeze lolote, kwa sababu hizo nguo hata vile enyewe hata kama tunasiuza, tunauza kwa sababu tusikae idle. So kusema ati waongeze mtumba juu kwetu ni hasara zaidi, manake hakuna kenye tunapataga. Ile kitu tunapataga ni kitu kidogo sana.
A pain shared by most traders in this market who are already grappling with the high transport cost as a result of the soaring fuel prices.
Mafuta imekuwa juu sana. Kama sisi tunapoenda kwa shamba, unakuta mtu akitaka kubebea mzigo anakuambia utoe 15,000. Ile yenye tulikuwa hapa nyuma tulikuwa tunalipa transport 10,000, unakuta hiyo ni 5,000. Hiyo 5,000 ndio profit yako yenye utapata kwa nyanya. Unakuta ukileta hiyo nyanya, unatoa cess, unatoa transport, hakuna kitu yenye unapata.
For the small-scale traders, a mwananchi-friendly budget is one that can only reduce the cost of doing business and rising cost of living. Gatete Njoroge, Citizen TV, Kangemi, Nairobi.